Kuna mwanangu mmoja alinicheck kutoka Burundi.
Ah, petene. Ape.
Kuna video moja hivi nilifanya kuhusiana na Burundi. Kwa yule mwanangu akaniambia kwamba oya bro, ukitengeneza content kuhusiana na Burundi kuna mashabiki zako huku Burundi. So jana nikadecide nitengeneze video kuhusiana na Burundi. Mimi na deal na facts kwa undani zaidi. Cha ajabu kuna washikaji kutoka Burundi hawakupenda bwana.
Who are these people?
So video yangu ya kwanza ambayo nimefanya kuhusiana na Burundi, nafikiri kuna taarifa wana Burundi hawakuzipenda, lakini wanajisaulisha kwamba ni fact. Kwa mfano issue ya Burundi kuwa na capital city mbili, kuna watu wanaona kama mzaa, wanaona sijui nini, ni kitu kabisa official, sio kwamba ni story najitungia. Au issue ya jogging, kuna watu nimeona wame oh, sijui nini oh, nini, lakini ni kitu ambacho kilitokea na watu walishtakiwa, walifungwa. So kwa pointi nyingine nawaelewa, ilipaswa nianze na mafacts mazuri mazuri. So na wa promise nimetengeneza special video 5 kali kuhusiana na Burundi, yale maunyama tu. Subscribe kama bado hujasubscribe, ni follow kama bado hujanifollow, share na mwenzako kwa sababu hii wiki ni ya Burundi. Mimi naitwa Credo, hii ni KWAUNDANI. All in all, kuna hawa huku nadhani wengi wa aina hii wanakuwa ni wale ndo wana view kwa mara ya kwanza video yangu, lakini kuna watu ambao wanajua nini nafanya, na kama ukimwangalia huyu brother hapa, so labda tu niwe mkweli, niwe muwazi, the community ambao naibuild kwa undani ni kwa ajili ya watu open minded, mtu ambaye anaweza kusikiliza ukweli, kama hajaelewa kitu akafanya research yeye mwenyewe huko, yani sio kwamba mimi ndo nimwambie kila kitu, hapana. Lakini pia mtu ambaye akiona kwamba mbona kama hichi kitu kimekosewa, unarekebisha, sio kukejeli na kuanza kuna nini. Nimeona kuna video yangu moja hivi watu wa Iringa tuachane na hizo story, but aina hiyo ya community. So in case unaona labda wewe sio mtu fulani unayependa kujifunza, man, kwa maneno ya Dudubaya, unaweza kuamini kwamba Burundi ilizaliwa na Rwanda siku moja, lakini kilichotokea baada ya uhuru huo ni historia nyingine kabisa, na ni historia iliyobadilisha kabisa mwenendo wa taifa hilo. Julai 1 mwaka 1962, Burundi ilipata uhuru rasmi kutoka kwa Wabelgiji. Siku hiyo hiyo na Rwanda walipata uhuru wao. Kabla ya hapo, nchi hizi mbili zilikuwa zinasimamiwa pamoja kama Rwanda Urundi na Wabelgiji. Mara tu baada ya uhuru, Burundi iliundwa kama ufalme huru chini ya Mfalme Mwambutsa wa 4. Safari yake ilianza na ufalme ulioanzishwa karne ya 16, ikapitia utawala wa Wajerumani, baadaye wakaja Wabelgiji hadi chama cha UPRONA, UPRONA kilipoongoza harakati za mwisho za kudai uhuru mwaka 1961. Cha kushangaza zaidi ni kwamba Burundi ilianza kama ufalme baada ya kupata uhuru, lakini ndani ya miaka 4 tu, mwaka 1966 mfumo huo ulivunjwa na taifa likawa la kijamhuri. Je, unadhani Burundi ingekuwa ni nchi ya kifalme ingekuwa sawa na ilivyo leo hii? Usijenge nyumba kwa kubahatisha. Makosa ya ramani yanaweza kukugharimisha mamilioni ya fedha. Pata ramani za kisasa za nyumba na biashara kutoka kwa wataalamu wenye uzoefu. Wasiliana nasi sasa kwa namba za simu 0741321001. Ndoto ya nyumba yako inaanzia kwenye ramani sahihi. Unaweza kuamini kwamba kuna nchi ya Afrika ambayo salamu yake ya kawaida unamwambia mwenzako awe na ng'ombe wengi? Na si hivyo tu, hata ng'ombe akifa pembe zake hufukiwa karibu na nyumba ili kuleta bahati na mafanikio. Hii ni Burundi. Kwa Warundi, ng'ombe si mnyama wa kufugwa tu, ni ishara ya utajiri, heshima na furaha. Kuna salamu inaitwa amashyo, maana yake ni uwe na makundi ya ng'ombe. Jibu lake ni amashogore, likimaanisha upate ng'ombe wengi wa kike ili mifugo izidi kuongezeka. Ng'ombe hutumika kwenye mahari, sherehe za kijamii na hata familia zinapokuwa na migogoro. Lakini pia ni akiba ya maisha kwa sababu wanaweza kukamua maziwa na kuuza kipindi ambacho wanakutana na changamoto. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba ng'ombe akifa Burundi, pembe zake hupandwa karibu na nyumba kwa sababu wanaamini kwamba zinaleta bahati, ustawi na baraka kwa familia. Yaani kwao hata baada ya kifo ng'ombe huendelea kuwa sehemu ya maisha yao. Usijenge nyumba kwa kubahatisha. Makosa ya ramani yanaweza kukugharimisha mamilioni ya fedha.
Pata ramani za kisasa za nyumba na biashara kutoka kwa wataalamu wenye uzoefu. Wasiliana nasi sasa kwa namba za simu 0741321001. Ndoto ya nyumba yako inaanzia kwenye ramani sahihi. Unaweza kuamini kwamba kuna nchi Afrika ambayo mipaka yake ilibaki vile vile mamia na mamia ya miaka kabla hata ya wakoloni, yaani haijachorwa kwa peni na karatasi kwenye scramble. Wakati nchi nyingi zikiwa zimechorwa na mkoloni, nchi hii iliendelea kubeba mipaka ya ufalme wake wa kale. Hii ni Burundi. Karne ya 16, ufalme wa kwanza wa Burundi ulianzishwa na mfalme wa kwanza Ntare Rushatsi. Tofauti na nchi nyingi sana za Afrika ambazo mipaka yake ilibadilishwa kipindi cha ukoloni, mipaka ya Burundi ilibaki kwa kiasi kikubwa ikifuatisha ufalme huo wa zamani. Baadaye ilisimamiwa na Wajerumani kisha Wabelgiji, lakini msingi wa ramani yake na eneo lake ulibaki ule ule. Hadi leo Burundi ni moja ya nchi chache barani Afrika zinazoakisi mipaka ile ile ya kingdom za zamani za Kiafrika. Ndiyo maana ukitazama ramani ya Burundi hii leo hauangalii tu mipaka, unaangalia urithi wa ufalme ulioishi kwa zaidi ya miaka 400. Usijenge nyumba kwa kubahatisha. Makosa ya ramani yanaweza kukugharimisha mamilioni ya fedha. Pata ramani za kisasa za nyumba na biashara kutoka kwa wataalamu wenye uzoefu. Wasiliana nasi sasa kwa namba za simu 0741321001. Ndoto ya nyumba yako inaanzia kwenye ramani sahihi.